Januari 19, 2022 kupitia YouTube channel yetu ya Rick Media na social media zetu tuliripoti kuhusiana na taarifa za kuondolewa kwa video ya wimbo wa Killy akiwa amshirikisha Harmonize, wimbo unaokwenda kwa jina la Niwewe. Of course, Niwewe tarehe 19 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 iliondolewa kwenye mtandao wa kusambaza muziki na video mbalimbali ulimwenguni unaokwenda kwa jina la YouTube, na kile ambacho kilikuwa kinadaiwa ni kwamba walikuwa wamekopi baadhi ya sample ambazo zimetumika katika wimbo huo wa Niwewe. Tunafahamu Niwewe ni wimbo ambao umejumlisha ala za muziki wa zamani kidogo, ni samples zimetumika. So jamaa mmoja kutoka nchini Kenya akawa ame take down video hiyo na ikawa haipatikani kabisa kwenye mtandao wa YouTube, huku uongozi wa Killy ukisema kwamba wanalifanyia kazi swala hilo ili mwisho wa siku mashabiki waendelee kufurahia muziki mzuri au video nzuri kutoka kwa Killy. Sasa good news leo ikiwa ni tarehe 11 ya mwezi wa pili mwaka 2022, yes, tumeshabadili siku bwana. Video wimbo huo imerudi katika mtandao wa YouTube. Yes, imerudi rasmi sasa, ikiwa ni wiki tatu zimepita since video hiyo iweze kuondolewa katika mtandao wa YouTube. Na kupitia akaunti yake ya Instagram, Killy ameweza kutoa taarifa hiyo kwa kuposti kwamba oya wanangu, movie yetu imerudi huko mjini YouTube. God is greatest, let's keep on running this movie. Fanya kugusa linki hapo juu tuondoke. Umeelewa? Akaweka hashtag ya Killy, hashtag ni wewe, hashtag the green light EP. Of course hii ni EP ambayo Killy ametangaza kwamba anaenda kuiachia hivi karibuni. So ni good news pia kwa mashabiki wa muziki, good news kwa mashabiki wa Konde Gang kwamba video imerudi mjini sasa, unaweza kaitazama kupitia kwenye YouTube channel ya Killy mwenyewe. Na nikujuze tu kwamba wakati video hii inaondolewa katika mtandao wa YouTube tayari ilikuwa na views zaidi ya milioni 2 na huku trending ikiwa ni namba 1 nchini Tanzania, lakini pia ikiwa trending kwenye nchi za Afrika Mashariki pia ilifanya vizuri sana, na audio yake pia ilifanya vizuri sana since imetoka. Of course Killy moja kati ya wasanii ambao wamefanikiwa ku make hit akiwa chini ya uongozi wa Konde Music Worldwide. So kuondolewa kwa video hii kwenye mtandao wa YouTube ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa Killy na ilimdisappoint sana, amba yeye mwenyewe alishafunguka kwamba aliumia sana video hiyo kuondoka kwa sababu imefanyika investment ya kutosha, lakini pia video ilipokelewa vizuri sana mashabiki, lakini mwisho wa siku mtu anakuja na take down, mtu ambaye hahusiki na kitu chochote na sio hata wahusika ambao labda sample zao zimetumika katika wimbo huu wa Niwewe.